Fikra za kimaskini. Mwandaaji ni Ali Baldwin, mimi ni Yamungu Alinoti. Hoja za maskini zinatisha kwa udhaifu, halafu zinatia huruma, eh? Maskini wa akili akiongea jambo, utabaki ukijiuliza, hivi na huyu kamkosea nini Mungu Baba? Mbona hana wivu wa kimaendeleo na wakati anayataka? Unadhani tatizo ni nini? Sehemu kubwa ya ubongo wake imejaa fikra za umaskini. Eti oh, sipendi maharage na mchuzi wa maharage na kunywa. Du. Kemea fikra hizi kwa akili yako yote na kwa moyo wako wote, maana kuzaliwa maskini sio kosa. Pengine kufa maskini tu wanasema ni uzembe. Wanasema kina nani sijui. Eti tuchambue fikra baadhi za kimaskini. Pesa nyingi za nini wakati wote tunaenda chooni? Eti hata uwe na magari mengi ya kutembelea chooni utakwenda kwa mguu. Mara ho sina pesa lakini nalala usingizi. Hivi kwa mawazo ya namna hii unatokaje jalalani? Yakatae kwa vitendo na matendo zaidi ya maombi na sala, maana kama ni kuomba unaomba mpaka mbingu zinatikisika kwa kelele zako zisizokuwa na hoja. Kumbuka imeandikwa, toeni hoja zenye nguvu. Wewe unapayuka ukidhani unaomba, unaomba unabweka. Uombapo hakikisha umefungamanisha mahitaji muhimu yenye points. Badala uombe mtaji, unamwomba Mungu akupe shilingi 10,000 ukanunue suruali, ili itakapokuwa chafu ukaombe tena 500 ya kununua sabuni ya kufulia. Hii ni aina nyingine ya ukichaa. Na uchukia umaskini kwa sababu unakula ubongo. Mtu mwenye fikra za umaskini amebarikiwa maneno mengi, usipime. Utasikia ho, simu ni simu tu ili mradi nawasiliana. Kwa watu wa namna hii mambo ya Facebook, WhatsApp, Instagram weka pembeni. Eti oh, nyumba nzuri kitu gani? Kwani usingizi si ule ule tu? Maneno madogo madogo ya namna hii yatazidi kukupofusha na kubweteka zaidi. Mwishowe utazoea shida isiyozoleka ya umaskini. Amka, pambana na unaweza. Kwa chizi jana na leo hakuna utofauti kabisa. Ukiwa na fikra za namna hii zitakufanya ufubae kwa maskini na utaitwa bingwa wa shida. Ali Baldwin anakuambia hata lugha za mwanamashine huwezi kuzikuta kwa serious guys. Utazikuta kwenye vijio vya vijana maskini wasiokuwa na kazi za kufanya zaidi ya kushindanisha maumbile ya wanawake wanaopita barabarani. Du, ana maneno huyu jamaa. Kutafuta ajira si busara kwao. Hawafikirii kuhusu future na kesho haiwaambii kitu. Huwezi kuta hoja za maana kwa hawa jamaa. Ni ubishi tu usiokuwa na maana. Mara Barcelona, Chelsea, Bilombe na Bito bya Regideso. Naam, kawaida ya hawa majamaa hawashauriki kirahisi. Kuwashauri ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa. Wao wanakuambia pombe ni dawa, inatibu nini sijui. Eti huwezi kuishi na mke ikiwa hutumii gongo. Hao wapendwa ni wapuuzi kabisa. Wao wakipata mbongo kidogo, utawaona wakiwaka ndani ya wiki mbili na wiki inayofuata wanazima kabisa. Wao wanaamini kwamba maisha ni kula, kunywa na kusex, ndio maana kidogo akipatacho wanakitumia vizuri, na maanisha vibaya sana. If you will not plan your future, poverty will plan it for you, walisema wazungu. Maana yake usipopangilia kesho yako, umaskini utaipangilia kwa ajili yako. Be careful. Aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Badala na yeye kumwomba huyo aliyemnyima, anaishia kujenga hoja dhaifu ili kujustify tu njia zake. Kauli kama hizi hukujengea matumaini ya kuendelea kuwa maskini zaidi. Huwezi kushindana kama una kirusi cha namna hii kichwani, bali unachotakiwa ni kuformat kichwa kabisa. Maskini kwa vijembe sasa. Eti hata uwe tajiri vipi, wote tutakufa tu. Mara ho jino lenyewe moja hili, mswaki wa nini? Maskini ni wazuri katika hoja za kuvunjana moyo, eh? Eti Mungu amtupi mja wake, kanisani huendi, sadaka hutoi, sasa kwa nini asikutupe? Ndiyo maana ukiingia ibadani tu unachapa usingizi. Kuamka ni pale mtumishi wa Mungu anaposema ondokeni na amani ya Bwana. Hata katika mahusiano, maskini anataka mchati tu muda wote. Utasikia ho, mapenzi ni mawasiliano, ukimya peleka maktaba. Badala ufanye kazi mapenzi ya noge, unataka majungu tu.
Tofautisha mahusiano na masaa ya kazi. Mtoto nyumbani, kazini mfanyakazi. Eti kama mapenzi ni pesa, nenda kaoe benki. Kwa tafakari za haraka haraka, huu ni ujinga wa kiwango cha 4. Usiulize historia yangu, subiri nife, historia yangu itasomwa. Historia yako itasomwa? Eti kila kitu kinapangwa na Mungu. Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo umemsahau kabisa kabisa. Kuonekana kwako kanisani mpaka ununue kanguo kapya. Wazazi wamesema mpaka wamechoka. Anyway, badilika ndugu yangu. Kuwa na malengo katika maisha ni jambo jema kabisa. Badili mtazamo, bado muda upo. Inakubidi uwe na mtazamo mpya ili upate kitu kipya. Albert Einstein, mwanafizikia Marekani wa asili ya Kijerumani, alisema, uchizi ni kutenda kwa namna ile ile moja na kutarajia kupata matokeo yaliyo tofauti. Akimaanisha kwamba ukitaka kupata matokeo yaliyo tofauti, lazima utende kwa namna ya utofauti. Unachotakiwa kujua ni kwamba utofauti wako umebebwa na fikra zako. Teacher McCams alisema, positive thinking leads to positive things. Maana yake ni kwamba mawazo yaliyochanya huongoza kwenye mambo yaliyochanya. Huwezi kutenda jambo jema wakati akilini mwako unawaza matope. Hapana. Wahenga wakasema usitegemee kivuli kilichonyooka kwa mti uliopinda. Siku hazigandi ndugu yangu, na miaka hairudi nyuma. Acha kuchezea fursa. Maisha ya kuomba, kupewa, kutumia vibaya ili uombe tena, weka kando. Hutakiwi kuishi kwa kuwategemea watu wengine. Unatakiwa ujenge maisha yako wewe kama wewe. Ukipata nafasi ya kujifunza cherehani, ingia kwenye kazi. Kusomea masomo ya kompyuta, gone. Kushevu, kupika na mengineyo, amina. Sio kijana unaishi bila kitega uchumi chochote, hakuna kazi unayoweza, shuleni ulikimbia kitambo sana. Kifupi tu huna mbele wala nyuma, alafu unataka uchukue binti wa watu eti oh, Mungu atatusaidia riziki mafungu saba. Riziki mafungu saba? Kuwa makini usije ukajutia baadaye, eh? Unaweza ukaja kujitambua lakini ikawa too late, maana malongoma kiungwa mashile meso, walisema wabembe wa kale. Maana yake ni kwamba mara nyingi tunatambua umuhimu wa ushauri kipindi tumeshachelewa sana. Ni kipindi umeshapatikana ndio unakumbuka mashauri na kutambua thamani yake na kugundua kwamba aliyekushauri alikuwa anakutakia mema. Majuto ni mjukuu. Sipo hapa kukutakia laana au kukuvunja moyo, la hasha. Nataka tu kukuhimiza ufanye chaguo. Uchukue maamuzi mema leo ili mwanao ambaye ni matendo yako asizae majuto akawa mjukuu wako. Eti panahitajika volume kidogo hapa. Chukua maamuzi leo. Kumbuka kwamba kila leo huwa jana, juzi ikawa zamani. Na leo ndiyo kesho uliyoisema jana. Pambana mtu wa Mungu. Usile mtaji wako, wenye busara hula matunda. Hujachelewa kubadilika. Amka, tafuta uandalie nduguzo urithi. Epuka fikra za kimaskini. Sasa nitaanzaje? Nitawezaje kweli? Kwani wao wana nini mpaka waweze na wewe unakosa nini mpaka ushindwe? Ni juhudi tu na kutokata tamaa. Simama na utoke humo matopeni, taratibu uanze kupiga hatua moja moja. Ukianguka simama tena usonge mbele, kwa sababu sifa sio kutokuanguka ila kusimama kila uangukapo, alisema Confucius. Lakini pia kusimama tu haitoshi. Ndiyo maana Giles Archambault akasema sifa si kingine ila ruhusa ya kuendelea. Bahati nzuri ruhusa hiyo unayo mwenyewe. Fanya uamuzi sahihi mtu wangu. Bila hivyo utacheza mchezo wa cheza pata potea, hatimaye utacheza bila kupata chochote na mwisho utapotea. The time won't wait. Imeandaliwa na Mwalimu Ali Baldwin, ikatayarishwa na kusimuliwa nami ya Mungu Alinoti. Mdogo sana kati ya wale ambao Brother Samuel Kabwenchi anawaita wapishi wa maandishi. Hii ni Doors Connect TV, The Mind Shapers.